Yo yo yo.
Swadakta wa swadakta, hakika kabisa. Sasa Jessica, tuweke mezani mjadala wetu na Yaramba liko kwako huko, karibu.
Sawa, mjadala ni mzuri kweli kweli kwangu mimi ninavyoona kwamba sasa timu zetu nne kutoka hapa Tanzania zinaenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa Afrika, lakini pia Confederation, yani shirikisho mbili ambayo ni Azam na Singida ni kwenye shirikisho, alafu Simba na Yanga kwenye klabu bingwa, ambapo tumekuwa tukiona kwamba timu mbili za Simba na Yanga zimekuwa zikipiga hatua kwenda mbele zaidi tofauti na hizi timu nyingine ambazo zinashiriki. Je, kwa wakati huu kwa sajili ambazo zimefanyika, tukiangazia Singida, tukiangazia Azam, lakini pia Simba na Yanga, tuendelee kuwapa chapuo wote kuona kwamba kuna kitu ambacho msimu huu anaenda kukifanya, ama tuendelee kuwatazama Simba na Yanga? Mwandamizi Charles.
Mimi nadhani kwa msimu huu kuna nafasi ya Azam FC kuingia hatua ya makundi. Kwa sababu ukiangalia njia ambayo anapita si aina ya wapinzani ambao pengine wanaweza wakampa changamoto kubwa kulinganisha labda na ambao aliwahi kukutana nao huko nyuma.
No.
Na kauli yangu ambayo pengine mimi naiweka wazi kwamba kama msimu wa Azam wasipoingia hatua ya makundi, tuna haki hata ya kupiga bakora wachezaji.
Ni kweli.
Kwa sababu ukiangalia level ya timu ambazo wanakutana nazo na nchi ambazo zinatoka na uwekezaji ambao Azam wanao, yani itakuwa ni dhambi kwa Azam kutoingia hatua ya makundi. Kwa hiyo ukizirate hizi timu tatu, Singida of course naamini wana nafasi kubwa ya kuvuka raundi ya kwanza dhidi ya Rayon, wanaweza wakavuka, lakini katika raundi ya pili kidogo naipa 50-50 kwa sababu kuna uwezekano wa kukutana na mpinzani kutoka Libya. Na tumeona timu za Libya ambapo zina invest kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo kuna uwezekano Singida pia akapata changamoto kidogo kwenye hatua ya raundi ya pili, lakini kwa hizi timu tatu Simba, Yanga na Azam, mimi nadhani zina nafasi kubwa ya kuingia hatua inayofuata, kwanza kwa experience, lakini pia hata namna ambavyo wamekuwa wanaweza wana vikosi ambavyo vinastahili kuingia hizo hatua za makundi.
Chazi, umezungumza vizuri sana na tutaanzia hapo hapo kwa Azam FC. Wanafanya usajili kila mwaka, usajili ambao wachezaji wanatoka Colombia huko na nchi tofauti tofauti hapa barani Afrika, na msimu huu pia wameleta baadhi ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kweli kweli. Tunaweza tukabainisha kwamba uwepo wa Ibenge unaweza kutatua matatizo yote ambayo yanaikwamisha Azam FC kutolewa hatua ya awali.
Ukiangalia nyuma inawezekana mimi sikuamini kwamba Azam ilikuwa inafeli kwa sababu ya tatizo la kocha.
Naam.
Lakini pia ni namna gani ambavyo wachezaji ndani ya uwanja wanavuja jasho kwa ajili ya timu.
Okay.
Ukitazama kuna misimu kama miwili Azam walitolewa katika namna ambayo mimi mwenyewe sikuelewa. Katika ule msimu ambao walitolewa na Al Akhdar, lakini wakaja kutolewa na Bahir Dar ile ya Ethiopia.
Wale Bahirida.
Msimu uliopita tunaona APR.
Yes, kwa hiyo unaona ni kwa namna gani kuna wakati wachezaji wenyewe wanaiangusha timu.
Naam.
Hatujui changamoto za hizo zingine, inawezekana ni za ndani sana, lakini kwa kile tunachokiona uwanjani, mimi naamini kwamba wachezaji wa Azam walikuwa wavuji jasho kwa ajili ya timu.
Naam.
Sasa unajua uwepo wa kocha kama Ibenge, kwanza ni mwalimu ambaye ana aina yake wachezaji ambao anapenda kufanya nao kazi, ambao pengine anaamini hawezi kumwangusha.
Naam.
Sasa ukiangalia usajili ambao ameufanya ni kundi kubwa lao wachezaji ambao yeye anaamini anaweza kufanya nao kazi vizuri.
Naam.
Lakini bado ukiangalia hata leo hizo mimi narudi tena katika zile daraja la timu ambazo wanakutana nao. Leo nakutana na El Merreikh Bentiu ya Sudani Kusini.
Naam.
Ukiangalia soka la Sudani Kusini bado klabu zao tunaziona zina struggle hata kwenye mashindano ya Kagame. Lakini pia katika raundi inayofuata ni either wanakutana na KMKM au Sport ya Djibouti. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba mpira upo mikononi mwao wao wenyewe Azam. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yani huu ndo wakati sahihi kwa Azam kuingia hatua makundi pengine kuliko wakati mwingine wowote.
Okay, umeshaangazia hapo, lakini vipi kwa upande wa kocha ambaye amekuwa na uzoefu sasa kwenye hii michuano ya kimataifa akiwa na timu nyingine tofauti tofauti, alikuwa na timu ngumu nyingine, lakini hivi sasa anakutana na Azam ambapo inaelezwa kwamba kwenye sajili ambazo zimefanyika nyingine nyingi pia na yeye amehusika.
Naam.
Hans, wewe kwanza tuje hapo kwa maoni yako, namna ambavyo unaiona sasa Azam ya wakati huu itakuwa na ushindani zaidi kutoka katika ile misimu mingine miwili iliyopita.
Mi nadhani Champions League au shirikisho unahitaji quality ya wachezaji na benchi la ufundi.
Naam.
Lakini zaidi na zaidi unahitaji mentality, conviction. Ni vitu muhimu sana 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 kwenye michuano ya kimataifa. Sasa Azam inawezekana mentality yao kwenye hii michuano ya kimataifa imekuwa down sana. Inawezekana wachezaji hawajui wanataka nini. Inawezekana hawajui uwekezaji unaofanywa na viongozi wao. That's why wamekuwa wanatolewa. Kwa mfano ukiangalia msimu uliopita wametolewa na APR. Ukizungumza APR na Azam, experience ya michuano ya kimataifa, APR na experience kuliko Azam, you see. Lakini mentality ya wachezaji wa APR ilikuwa juu kuliko Azam. That's why walitolewa. Huku kwa kina Baili, sijui ni Baili Kanema eh?
Bye Bekelema.
Bahir Dar Kanema.
De Kanema na Alkada. Yaani wamekuwa wanatoa timu za ajabu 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 ajabu. Hiyo ndo Azam FC. Lakini nataka kuiangalia Ibenge Factor. Ni moja kati ya makocha ambao wana experience na michuano ya kimataifa.
Naam.
Ninaamini moja kati ya vitu ambavyo amevileta Azam ni pamoja na quality, lakini ile experience aliyokuwa nayo na mentality aliyokuwa nayo.
Ndio.
Anajua nini kinahitajika kwenye michuano ya kimataifa. Anajua wakati gani quality inahitajika, anajua wakati gani wachezaji wanatakiwa kuwa na mentality ya upambanaji. Kwa hiyo naweza nikawapa Azam nafasi ya kufika hatua ya makundi kutokana na Ibenge factor. Lakini kama asingekuwepo Ibenge, bado ningekuwa naamini Azam tulioiona misimu mitatu iliyopita itabaki kuwa pale pale. Kwa Singida, hivyo vitu nilivyovitaja vinaweza pia vikawahukumu plus experience. Yani kutokuwa na experience ya kimataifa. Timu kama timu, wana wachezaji ambao wamecheza michuano ya kimataifa, lakini timu kama timu haina experience na michuano ya kimataifa. Ni moja kati ya sehemu ambayo inanipa wasiwasi kidogo. Na mimi binafsi sitoshangaa kama Singida atashindwa kufika hatua ya makundi. Wana timu nzuri, wana wachezaji wenye experience, lakini timu kama timu bado haina experience na hii michuano ya kimataifa. Simba na Yanga nadhani ndo sehemu ambayo Watanzania wote tunatakiwa kuweka mayai yote.
No.
Yaani kama una kikapu unatakiwa kuweka mayai matano na unahitaji afike kwa usalama. Mimi nitakwambia Simba na Yanga ni timu ambazo sasa hivi zinakupa garanti ya kufika hatua ya makundi na robo finali.
Okay.
Yaani utawaweka pale. Unaweza ukaona Simba ana struggle hapa, sijui kwenye ligi, sijui ana struggle kwenye dabi, lakini ilete michuano ya kimataifa, Simba anabadilika na kuwa mnyama mwingine tofauti. Ile Simba unaiona ile, unaweza ukachukua hata wachezaji wanaokaa benchi wa Simba ukajumlisha na wachezaji wa timu B. Unapogongwa wimbo wa kimataifa wote wanabadilika, kwa sababu tayari timu ina hiyo mentality ya kimataifa, wanajua nini kinahitajika.
Yeah.
Ichukue ile ASEC Mimosas, kila mwaka wanauza wachezaji, lakini kwa nini kimataifa wanafanya vizuri? Timu ina experience na mentality na wanajua ni nini ambacho kinahitajika. Yanga vile vile wana hiyo experience, wana quality, mentality iko pale. Kwa hiyo Simba na Yanga binafsi mimi robo finali pale na waweka. Sasa nasubiri kuona ni nani mwenye power ya kuvuka quarter final kwenda semi final na finali. Hiyo ndo kwangu itakuwa ni story. Lakini wakitolewa hapa sijui mwanzoni hatua ya makundi, yani wala usishangae kocha kufukuzwa.
Vizuri kabisa.
Washavuka huko.
Vizuri kabisa. George Magunga, nimemsikia Charles Abel na Hans juu ya Azam FC, uwepo wa kocha Ibenge, na ni kocha ambaye yeye anaamini zaidi kwenye mataji, ni kocha mshindani, sio kocha mwenye CV ndogo kweli kweli.
Kabisa.
Hii mentality ambayo Hans anaizungumza, nani ana jukumu la kuitengeneza kwa wachezaji? Kwa hiyo walimu waliopita ina maana walikuwa wanafeli.
Mwalimu no, inategemeana na una ushawishi mkubwa kiasi gani kwa wachezaji.
Okay.
Kazi kubwa mwalimu nje ya mbinu ni kushape mentality, kwa maana mitazamo pamoja na tabia za wachezaji. Yani mwalimu anafanya kitu ili iwe timu. Mwalimu lazima kuna baadhi ya vitu aviweke ndani ya ile timu.
Yeah.
Wewe ana mtazamo aina moja. Haimaanishi kwamba hatuwezi kupingana kwenye mitazamo, tunaweza tukapingana ili kujenga, lakini wote tunataka kujenga kitu kimoja.
Kabisa. Kimoja.
Na why Ibenge ya Hans amempa credit kama hiyo?
Yeah.
Ni kwa sababu Ibenge kwa pale tu alipo yeye, akikaa na wale wachezaji, hakuna mchezaji amemzidi yeye pale mafanikio.
Kabisa.
Unanielewa? Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu, karakta yake ndani ya timu, kila mchezaji anajua ni mwalimu wa aina gani. And then tayari mwalimu ashajenga imani kwa wachezaji kwamba tupo na mwalimu ambaye amezoea kushinda.
Na kama amezoea maana yake anajua namna gani ya kushinda. Kwa katika kile ambacho atakuwa anakiongea kwa wachezaji, wachezaji ni rahisi kuchukua na kwenda kukifanyia kazi ndani ya uwanja kwa sababu tayari wanajua huyu mtu ameshinda na wachezaji tofauti tofauti.
Yeah.
Alikuwa na AS Vita, alikuwa na timu ya DR Congo, ni national team coach, ama alikuwa national team coach pia, sio CV ndogo. Taifa kama Congo ni taifa kubwa kisoka. Kwa hiyo nafikiri hata aina wachezaji waliosajiliwa ndani ya kikosi cha Azam, watu walikuwa wanashangaa why Sadio Kanouté anasajiliwa ndani ya kikosi cha Azam.
Yeah.
Lakini unamleta Sadio Kanouté kwa sababu unaleta experience, lakini pia unaleta ubora ndani ya kikosi. Lakini pia unaleta aina mchezaji ambaye ana fit kwenye falsafa ya Ibenge. Wamekuja wakina Taeb, amekuja Baraket, wamekuja wachezaji wakina Isa Fofana yule golikipa, Himid Mao.
Na. Kina Himid Mao, yes.
Tayari kwanza unatengeneza timu ambayo ina wachezaji wengi wenye uzoefu, wachezaji wengi viongozi.
Umemsahau Dudu.
Pape Diallo.
Na.
Yeah, of course japokuwa yeye hana uzoefu mkubwa sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini una aina ya wachezaji ambao pia ni potential, wanaelekea kukua kwa kuwategemea wale wachezaji ambao tayari wana uzoefu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza mustakabali wa hizi timu zote nne kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu huu, mimi naziona timu zote zina hiyo nafasi. Ni yes, unajua Mkai, ukiangalia Simba, ukiangalia Azam, ukiangalia Yanga, ukaangalia na Simba, kwenye hizi mechi ambazo tayari wameshazicheza, nilisema hata jana kwamba hizi timu zote bado hazipo sawa sawa. Yaani si aina ya timu ambayo inaenda uwanjani alafu unasema okay, hii timu ipo tayari kukutana na mpinzani wa aina yoyote. Ni timu ambazo bado zinahitaji time. Lakini kwenye football hiyo time huwezi kuipata kutosha. Wakati mwingine lazima uwe na uwezo wa kuadapt kuendana na mazingira halisi ambayo unakutana nayo. So walimu ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya? Wakati mwingine timu inakuwa na ubora na madhaifu yake. Jaribu kutumia ubora ili kutibu hata yale madhaifu ambayo uko nayo ndani ya timu. Kwa sababu kwenye maisha ya kawaida, kwenye football huwezi kufix kila kitu kwa wakati mmoja. Kila kitu kinahitaji progress, mchakato. Leo hii watakwambia Simba ina shida hii na shida ile, Yanga sijui Azam ina shida hii, lakini hata walimu pia wanajua na muda waliokuwa nao huwezi kutibu kila kitu ndani ya muda mchache ambao wako nao. Kwa hiyo wenyewe pia wanaangalia wapi sisi ni bora, nini tuongeze kwenye ubora tuliokuwa nao ili ujaribu kukava hata yale madhaifu ambayo tupo nayo. Kwa hiyo kwa upande wa Singida Black Stars pia, unajua nilisema jana kwamba Singida wakiamua kushindana, yani kuelekea msimu ujao kwenye ligi kuu Tanzania bara ndani tu, Singida anaweza akacompete na timu yoyote ile kwenye ligi yetu kwa aina ya timu ambayo wako nayo. Lakini pia hata kocha ambaye yupo pale ni miongoni mwa makocha ambao wako serious na kazi ambayo anaifanya. Kocha yote ambaye amewahi kushinda anajua ni misingi gani aliitumia ili kushinda. Moja inawezekana ikawa ni nidhamu, lakini kujenga uaminifu baina ya mwalimu na wachezaji wake, and then kuwa influence wachezaji kuwa na mentality ya kupambana na kushinda. Kwa hiyo nafikiri una Clatous Chota Chama kwenye timu. Chama amecheza akiwa na Simba amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Chama amechukua makombe ya ndani. Chama alikuwa mchezaji muhimu kwenye michuano ya kimataifa. Of course watu wanasema Chama yule si sawa na Chama huyu, lakini kwenye umri huu wa Clatous Chota Chama aliyopokuwa Singida Black Stars sasa hivi, ni wachezaji wangapi wana umri wa miaka 20, 21, 22, 23 wanafanya kile ambacho anakifanya? Khalid Aucho ni aina ya mchezaji ambaye amefika Singida Black Stars kapewa na captain. Why? Ni kwa sababu Mwalimu Gamondi anaamini na mchezaji ambaye huwezi kumpata katika, yani huwezi kumpata katika kila aina ya mazingira. Ni mchezaji mwenye ubora, mwenye uzoefu na ni mchezaji kiongozi uwanjani. Wamefanya maongezeko ya mtu kama Andrew Pili kutoka Zambia, amekuja Diomande kutoka FC Zoman, amekuja Hoso Mwaku kutoka DR Congo, lakini pia Kibabage amerejea ndani ya timu anapata nafasi. Anthony Trabitra nimeona mfanya mabadiliko ya Morris Chuku kutoka kwenye eneo la kiungo mkabaji mpaka mlinzi wa kati na anafanya vizuri. Kwa nafikiri ukiangalia timu bado ina kina Elvis Rupia, Maruf Shakei, Manuel Keyekeh. Hii ni aina ya timu ambayo viongozi wakikaa wanaweza wakasema okay, Gamondi kuna sehemu tunataka kufika, at least hata hatua ya makundi.
Okay, Ashraf, hizi timu sasa zimeshafanya usajili, zimeshaenda kwenye michuano. Mwanzo zilikuwa zikifika katika hatua za mwanzo kwa maana ya Azam, Singida zikifika ama timu nyingine ambazo zilikuwa zinashiriki katika hiyo level ukitoa Simba na Yanga. Tunasema hazina uzoefu. Tayari Singida wameshaenda huko kimataifa, Azam nao tayari wameshaenda huko kwenye kimataifa. Msimu huu endapo hawatafika angalau mara mbili au zaidi ya pale ambapo walifika, unadhani tutakuwa tuna kila sababu ya kuwatupia lawama?
Kwanza unajua hiyo point ya uzoefu hiyo ni moja kati ya point nzuri sana kuwa nayo. Sawa. Kwenye nchi hivi karibuni timu pekee ambayo ina uzoefu mkubwa kwenye michuano ya klabu bingwa ni Simba.
Ambao hata kama unaona ndani ya miaka 4 hiyo walikuwa hawajashinda ubingwa wa ndani, lakini walikuwa wanafika kwenye hatua ya robo finali. Yanga ndani ya miaka 25 amekuja kuingia makundi kwenye Champions League, ilikuwa ni msimu uliopita ule, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hata nao pia ile experience ya kimataifa ya kufika kwenye hatua kubwa bado hawajawa nayo. Ndio maana msimu uliopita pia wameishia hatua ya makundi. Yaani bado hawajaifanya kuwa tabia kama timu nyingine ambazo zinafanya. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa quality ya Yanga waliokuwa nayo, si ndio? Lakini ndani ya miaka 4 bado hawajawa na ile na ule uzoefu wa kutosha kwamba tunaweza tukafika hatua robo finali, kuifanya kuwa tabia. Leo hii sitoshangaa kuiona timu kama ilivyokuwa Singida Black Stars wakishindwa kufika kwenye hizo hatua ambazo watu wengine wanatarajia. Unajua, licha tu ya kuwa na hao wachezaji, si ndio?
Yeah.
Unahitaji uzoefu wa kutosha pia kucheza kwenye hii michuano. Unanielewa? Kwa sababu hii michuano kadri unavyoenda unakutana na wapinzani wagumu ambao ni tofauti pia na kwenye ligi unayotoka. Unanielewa? Kule haukutana na Mungo, haukutane na Mtibwa, sijui haukutane na Fountain Gate, unakutana na watu pia ambao wakati mwingine wamefanya investment kuliko timu ambayo unacheza. Kwa hiyo kwanza unahitaji kuwa na quality players ambao wanaweza kucompete kwenye mazingira yoyote yale.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi timu kama Black Stars sioni wakiwa wanaenda mbali zaidi kutokana na timu ambayo wako nayo. Naamini quality iko pale, wachezaji wenye ubora wako pale, but hawana huo uzoefu wa kutosha kwenye michuano. Kwa hiyo wakifika kwenye hatua ya makundi, kwangu mimi ni hatua kubwa kwao.
Na ni mafanikio pia.
Unaelewa? Yani kwa inategemea, unajua mimi bwana kwenye haya mafanikio, unajua mimi mafanikio na timu tofauti. Ingawa mtu mwingine pia anaweza akaniambia bwana mimi nilijiwekea nifike kwenye hatua robo finali. Unajifikia kufika hatua robo finali kwa sababu unajiona hauna uwezo wa kufika finali, lakini wewe as a team, team imeanzishwa kwa ajili ya kushinda mataji.
Naam.
Hakuna timu ambayo imeanzishwa duniani kwa ajili ya kuishia hatua ya robo finali.
Mafanikio ni hatua pia.
Sijui unanielewa? Sasa kuna steps, maana yake ni hatua hizo ambazo tunapiga kuendea kwenye mafanikio. Pomkai, kama tunataka kwenda Mbeya, tunatembea, tukifika Morogoro, tumepiga step, hatujafanikiwa. Kufanikiwa ni kufika kule tunakotakiwa kwenda.
Naam.
Nani aniambie hapa kwamba klabu zimeanzishwa kwa ajili ya kitu gani?
Sasa
Si kwa ajili ya mataji, si ndio?
Ngoja kwanza hapo sasa Charles. Ili swala ambalo tunalizungumza uzoefu tumekuwa tukilitumia mara nyingi sana. Sio kama tunawapa excuse hawa, ni kama ni tunawatengenezea mazingira, hata kama kuna wakati wangeweza kupush na kwenda mbele zaidi, tunapoweka ili swala la uzoefu tunakuwa kama tunawalemaza.
Naam, naam.
Maana zipo klabu ambazo ndio mara yao ya kwanza na zinafanya vizuri.
Mi point ya uzoefu bwana kwa Azam naikataa. Kwa sababu ukiangalia tumeziorodhesha hapa hizo timu ambazo zimemtoa Azam katika miaka hivi karibuni. Ansa ametaja APR. Ukiangalia hata hiyo APR yenyewe kwa misimu mingi sana, yani huko nyuma ndio kidogo ilikuwa inasumbua.
Yeah.
Lakini APR yenyewe haikuwahi kuingia hatua ya makundi.
Ndio.
Kwa hiyo hata yani Azam mimi sidhani kwamba ni issue ya uzoefu. Yani kama tunawalinda nayo sana. Kwa sababu ukiangalia aina ya timu ambazo zinamtoa Azam sio pia zina uzoefu mkubwa na hayo mashindano ya Afrika. Hii Bailda Kenema nadhani ilikuwa ni mara yake ya kwanza sio ya pili inashiriki mashindano. Kuna wakati Azam imetolewa na timu kutoka Zimbabwe ambayo ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza inashiriki hayo mashindano. Kwa hiyo unaona bado ni changamoto tu ya mentality ya wachezaji kujua ukubwa na hadhi ya mashindano ambayo wanashiriki. Kwa sababu unajua mpira unachezwa kichwani na miguuni na kichwani.
Yeah. Na Chazi, nimekusikiliza sana, naona lawama zote unazitupia kwa wachezaji. Kwa nini hugusi kwa viongozi, hugusi kwa makocha? Yaani umejikita zaidi kwa wachezaji. Kwa nini wachezaji sana, na angali pia kuna viongozi Azam FC?
Kwa mfano Pao Mkai, unajua swala la kiongozi, kiongozi ana majukumu yake ya msingi ambayo anatakiwa ayatimize.
Naam. Naam. Naam.
Mchezaji analipwa kwa wakati, analipwa, analala wapi, anaishi wapi. Kama hivyo vitu vyote vinafanyika katika hali ya kawaida, timu ikishindwa kufanya vizuri unamlaumu vipi kiongozi? Kwa sababu kama mchezaji labda alipwi au apati stahiki zake kwa wakati, utaweza kusema kwamba labda kiongozi ndio kasababisha mchezaji akose hiyo morali ya kucheza.
Okay.
Lakini hatujawahi kusikia malalamiko ya mishahara, hatujawahi kusikia malalamiko ya posho kutoka Azam, labda wachezaji wanalala. Mimi nadhani Tanzania hii miongoni mwa timu ambazo wachezaji wake wanaishi vizuri zaidi ni Azam FC.
Naam. Ngoja nikujibu katika huo mfano wako. Mtoto umempeleka shule, unamlipia ada, kila kitu, anakuja kuchukuliwa na gari.
Na school bus.
Si lazima wakati mwingine ufuatilie maendeleo yake yule mtoto akirudi, leo mmesoma nini? Kwa hiyo viongozi huoni pia hapo wakati mwingine pia wanaingia katika kuweka shinikizo zaidi.
Sasa unajua mfano wa shule na mpira ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Kwa sababu mpira ni kitu cha kitaalamu. Yaani kocha Uwezi ukasema mimi leo ni kiongozi Popat nikamuulize kocha kwa nini umetumia mfumo huu au kwa nini timu imecheza hivi, kwa sababu end of the day ile ni jambo lake la kitaalamu, na wewe kiongozi unakuta hauna utaalamu na hicho kitu, sio kocha kitaaluma.
Naam. No. Maanake ukitazama Simba na Yanga huku unakuta viongozi wanatoa matamko mazito kweli kweli na yanakwenda kwa wachezaji. Matamko mazito
Yanakwenda
kwa wachezaji moja kwa moja, na wachezaji wanasikia kwamba tusipofanya vizuri 1 2 3, dirisha la usajili likifika huna chako. Sasa haya matamko Azam huyasikii.
na kwa nini kiongozi anafanya hivyo?
Lengo zaidi ni kuhakikisha kwamba wachezaji waamke.
No, nyuma huyo kiongozi kuna kundi kubwa la watu ambao wanamtolea macho timu ikifanya vibaya.
Kwa hiyo hoja ni mashabiki. Hoja ni mashabiki.
Sasa ndio maana nakwambiaje, wachezaji wa Azam walikuwa wengi mara nyingi wanakuwa kwenye comfort zone.
Naam.
Hakuna hiyo pressure ya mashabiki ambayo inaweza akawaforce kufanya vizuri.
Mimi nafikiri ni ushauri tu, sio kwa ubaya. Wawaangalie wale viongozi ambao waliwapatia mafanikio walivyotoa ubingwa msimu wa 2013-14. Wawaangalie pia miongoni mwao ambao hawapo, wawavute. Huo ni ushauri wangu mdogo tu ambao
Yaani wawarudishe tena.
lazima uangalie nani alinipa mafanikio, wako wapi, wako free.
Lakini kwa nini wasitafute watu wengine? Yaani kwa sababu unajua po Mkai. Kwa hiyo kwani hawa watu kuna muda utafika mwisho?
Unaweza ukata mimi
Yaani kwa nini wasitengeneze watu wapya ambao watakuja wakaleta mafanikio kudumu? Kwa sababu ninachoamini mimi.
Kwa mafanikio anayozungumzia ni ya kimataifa au ya mashindano ya ndani?
Ashrafu kwa ujumla wote, yani wale ambao wamewapa mafanikio ndani hapa, naamini wana kitu ambacho kitakwenda kuongezeka kimataifa.
Mbona hakupeleka sa kimataifa
Hapo
Mkai.
kipindi?
nimesimamia hapo.
Sawa, Mkai.
Wawaangalie. Nafikiri miongoni mwa wale watu Jemedari Saidi alikuwepo Na nani mwingine?
Sawa, Mkai.
Hebu tuwakumbuke kidogo.
Ubingwa Azam alichukua mwaka gani?
13 14.
Hii mwaka gani?
Inafahamika.
2025. Mbinu ambazo zilitumika kuchukua ubingwa 2000 na huo mwaka unaozungumza nafikiri na leo ni sawa.
Ndio maana
Wanatakiwa watu wengi. Mimi Mkai nakuelewa.
watu wengine wamekwenda pale, kina Tiboroha wameondoka. Rudi kwa wale waliokupa mafanikio wachache, waingize kwenye timu. Ndio nafikiri inaweza ikawa suluhisho.
Lakini bado wapo kwenye, ndio hicho anachouliza Ashraf, wale waliokuwepo wakati huo, je, wako sawa sawa na kasi iliyopo sasa hivi?
Lakini mimi nimewahi kufuatilia Mkai, wanakwambia ile timu ambayo ilichukua ubingwa 2013-14 kulikuwa kuna msaada mkubwa pia kutoka kwenye timu za vijana.
Wapo. Naam. Ndio.
Wakati huo alikuwa Vivek, mwandamizi anaweza akanikumbusha.
Yes, Vivek Nagu.
Bwana,
Yeah, of course, kufuatilia kikosi cha msimu ule, wakina Faridi walipata nafasi.
mimi nawaelewa. Mimi nawaelewa na sitaki hii mkubaliane nayo. Lakini wachache waliowapa mafanikio wawape jukumu pale.
Kwani Simba ndani ya misimu minne ambao wamepoteza ubingwa hakuwahi kuwa na watu ambao walikuwepo kipindi ambacho wachukua ubingwa wa
Waliwapa ubingwa.
Mimi naizungumzia Azam FC.
misimu minne iliyopita? No, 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 no. Yaani kuna wakati lazima uwe na vision. Hizo ni mission unazungumzia. Kwa sasa tufanye nini?
Kwa hiyo inabidi
Lakini maono ya club ni yapi?
sawa,
Yani Mkai kumtoa sport ya Djibouti unahitaji uzoefu gani?
Bwana nye. Lazima uwe na huu mpira huu, sio kwa sababu tu umesoma una elimu kubwa.
Okay, kuna
Nataka figisu.
Lazima uwe na watu ngangari kweli kweli.
Sasa huko tunataka tutoke Mkai.
unataka vitendea kazi
Unajua po, ngoja nikwambie kitu.
na
Mkai, unajua Azam wanakosa kitu kidogo tu, lakini ni miongoni mwa vilabu ambavyo mimi napenda namna ambavyo wanaendesha.
Kipi?
Unajua hata mambo ya kiongozi ambaye hajui chochote kuhusu mpira kusimama na kuanza kuwatia pressure wachezaji, hayo ni mambo ya kizamani.
Hapana.
No, ngoja nikwambie, uliwahi kuona wapi kwa Mkai?
Hapana. Hapana.
Si mnaajiri watu ambao ni wataalamu hayo mambo.
Hapana. Sio mambo ya kizamani.
Sasa ngoja Mkai, wewe hauna leseni ya ukocha, hujawahi hata kupata certificate.
Naam.
Leo hii unashinikiza kwenye timu yako, kwa nini fulani acheze wakati yani wewe hiyo mamlaka unapata wapi? Kwa hiyo wewe ukifungua hospitali leo utakuwa unaambia watu huyo mgonjwa mbona anatibiwa hivyo?
hiyo nguvu unaitoa wapi? Mbona mjamchoma sindano?
Issue ni kwamba huko tumetoka ambako unazungumza. Azam ni kwamba wanakosa tu ile mentality ya upambanaji uwanjani, lakini namna ambavyo wanaongoza kwamba kila mtu afanye kazi yake, kwa maana ya technical bench, mmewaajiri watu ambao wanajua kuifanya kazi yake na mnawalipa mishahara.
Naam. Yeah. Yeah.
Wewe mzee wa timu ambaye wewe ukute hata form 4 hujafika, unawezaje kuzungumza mpira? Yani unawezaje kumcha? Yani unajua hivyo vitu tushatoka huko, lakini wewe ndio unawaambia Azam warudi huko. Sijui unanielewa?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.